Jumuike kwenye taarifa zetu za yanayojiri. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Tunaanza na taarifa kwamba Wizara ya Afya imeratibiwa ya pili miongoni mwa taasisi fisadi zaidi nchini na Tume ya Kukabiliana na Ufisadi EACC. Kwenye ripoti yake, EACC imetangaza kwamba mapendeleo, mgongano wa kimaslahi na hongo miongoni mwa maovu mengine ndiyo yanayoandama wizara hiyo, kama anavyoeleza Gloria Milimu.
Kabla hata vumbi kutua, tayari uozo mwingine wa ufisadi umeremba Wizara ya Afya kulingana na ripoti ya Tume ya Kukabiliana na Ufisadi nchini EACC, ikiweka wazi uozo ulio katika wizara hiyo. EACC imeratibu wizara hiyo kuwa ya pili miongoni mwa taasisi fisadi nchini.
The highlights of the findings have been mentioned to us, but includes high prevalence of corruption and unethical conduct in the provision of services in the health sector, malpractices in public procurement and financial management in healthcare projects, ineffective information management system in healthcare project management, and inadequate anti-corruption measures to address malpractices in procurement and financial management in the sector.
Kulingana na ripoti yake, mapendeleo yalishamiri zaidi katika shughuli ya utoaji zabuni katika miradi ya afya. Uovu mwingine kulingana na taasisi hiyo unajumuisha malipo ya kazi mbovu na utoaji wa hongo katika hatua za mwisho za zabuni.
The report, which draws from extensive field research across 25 counties, describes the specific integrity risks that exist in all phases of the public procurement cycle. Corruption impedes the ability of the national and county governments to invest in healthcare, in infrastructure and in facilities, which exacerbates the already critical healthcare situation across our country.
Kadhalika, kuongezwa kwa bei ya bidhaa na utumizi mbaya wa fedha ni miongoni mwa maovu yaliyonakiliwa na tume hiyo. Vile vile, pesa ndiyo ilikuwa mbinu kuu ya utoaji hongo, huku kiwango kikuu zaidi kikiwa angalau milioni 3 pesa taslimu na kiwango cha chini cha hongo kikiwa 5,000, huku wengine wakilazimika kulipa angalau 10% ya gharama ya mradi.
The highlights of our recommendations include streamlining the systems of accountability in the healthcare projects management, continuous capacity building on corruption prevention for actors in the healthcare projects implementation, and the enhancing of public participation in healthcare projects management.
Wafanyakazi wa kaunti walitajwa kuwa wahusika wakuu wa kukumbatia hongo kulingana na wahudumu wa afya waliohojiwa. Wanafuatwa kwa ukaribu na wahudumu wa afya wa kaunti kwa asilimia 22.5 na wafanyakazi wa serikali kuu kwa asilimia 13.7.
Just recently, the Cabinet approved the Conflict of Interest Bill 2023, which has been forwarded to the National Assembly for further processing. It is envisaged that if enacted into the law, the legislation will help to curb the challenge of conflict of interest, such as the identified by EACC in the procurement and financial management relating to health projects in the counties and at the national level.
Waziri wa Afya anasema kwamba ripoti ya EACC itasaidia kushinikiza mageuzi na vile vile kuweka wazi mipango itakayofaidi sekta ya afya.
This report obviously then gives me impetus to deepen the reforms that I have started working on, geared towards an accountable healthcare system in this country. Secondly, the report allows us to put more focus on the issues affecting healthcare delivery to the people. And I truly hope that the findings and recommendations within the report shall inform various legal, policy, and administrative interventions.
Kwa sasa, wizara hiyo ambayo inakabiliana na shutuma kadhaa za ufisadi inatumai kwamba mapendekezo ya EACC yatasaidia kukabiliana na janga hilo ambalo linaendelea kuathiri shughuli za utoaji huduma bora za afya nchini. Gloria Milimu, KTN News.
Na mtazamaji, na serikali ya kaunti ya Busia inashirikiana na shirika la USAID.